Mpaka lini? Akifika hospitali anamwambia daktari, nataka mtoto lakini nipasue. Nataka. Wengi wanazaa kwa operation kwa kutaka wenyewe. Wabitali hamnyonyeshi watoto. Ili manake kunyonyesha huko kuna tafsiri nyingi, na kuna maziwa yataharibika, yatageuka kama ya bibi kizee. Usijali, kwani ukiwa bibi kizee kuna tatizo gani? Kwanza sunna ya Bwana Mtume, najua mimi na mashehe waulizeni ha. Katika sunna za Mtume Muhammad ni kuoa wanawake wazee. Lakini hadhi sunna tumatruka. Hii sunna sioni kama inatekelezwa hii. Dharura ndani. Mwanamke aliyeolewa mdogo twamjua sote, Sayyida Aisha, sio? Mdogo. Wengine wameolewa watu wazima. Tena washaolewa kwengine huko mara moja mbili, Mtume anakuwa mume wa tatu. Lakini hii dunia sasa hivi wanawake wazee, Mungu awarehemu, hamtakiwi. Lakini Mungu atawahurumieni, hamtakiwi. Lakini na wale wasiokutakeni nao wana hadithi. Mtume anasema alaikum bil abkari, hebu kimbilieni wale wadogo wadogo kidogo. Fa innahunna a'dhabu afwaha wa yarda'na bil qalili min al'amal. Wana hadithi hiyo. Lakini na sisi wanamume na sie nao ukizidi kuzeeka sana pia nawe utakili, au si? Ni kama hatutakani. Hatutakani. Bwana mzee, idha shabba ra'su ar-rajuli wa qalla fi jaybihi an-nuqudu falaysa lahu fi wuddi an-nisa'i nasibu. Mwanamume akishaota mvi zikiwa nyingi kichwani na mfukoni hamna kitu, hapa pumzike tu, hakuna mwanamke anamtaka. Yaani ukakaenda hivi hivi bwana, lakini huyu bwana hana lolote. Mtihani kidogo. Alhasil, nawataka kina mama mrudi kwenye nafasi yenu alokuwekeni Mungu, muyarejeshe mapenzi ya Mtume Muhammad kwenu, kwa nyinyi kumpenda zaidi yetu sisi. Mpendeni sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mumfuate. Mumfuate. Sura gani? Ridhikeni na kichache wanachopata waume zenu. Wanamume hawa riziki zao ni tofauti. Wala usiige kwa jirani. Jirani yako ukiingia, ukifika unamkuta ana television kaweka ukutani, ukuta mzima umejaa TV yake. Ukirudi usimpe dhiki mmeo. Wewe sema hichi anacho nacho mme wangu ndio riziki yetu, tutapewa nyingine siku nyingine, tosheka. Jirani yako mwanamama kila siku asubuhi anakunywa chai na supu ya kuku, na mchana ni kuku aliotengenezwa kwa arkani zote, na jioni ni kuku. Nyinyi mtakula ugali wa muhogo na rukarusu. Ridhika. Ridhika. Mtume Muhammad wakati nataka kumaliza aliwaona watu motoni, na mwenyewe anaeleza, ittala'tu ala an-nari faraaitu akthara ahliha an-nisaa wal aghniya. Anasema Mtume, nimetizama motoni, nimetembelea, lakini wengi nimewaona wa motoni. Watu wengi wa motoni ni matajiri na wanawake. Nyie mama zangu, nyie mmeonekana ndo watu wengi wa motoni ni nyinyi. Nyinyi ni watu wa motoni, sio nyinyi mlioko hapa, lakini au sio? Nyinyi mlioko hapa na Sayyidi yuko, nyinyi wote inshallah mtaingia peponi. Hamna tabu. Mtaingia peponi. Kwani mkaingia motoni bana? Nyinyi mtakuwa watu wa mbele wa peponi inshallah. Na hii tabia yenu ya kugoma ukiweza, kama alivyosema Sheikh Samiri hapa, jifunzeni kuukubali hapa, kwa sababu peponi ukiweza ni zaidi ya hapa. Yaani muanze kuzoea kabla. Kuna mwanachuoni mmoja ni Imamu Sawi rahimahullah, yeye kasema peponi mtu mmoja atapewa wake 12,100. Hawa wawili duniani wamekushinda wanzio wawili, kule 12,000 mtu mmoja, hali yako itakuwaje? Lakini tunajua Allah asema watu wa peponi, wanazana ma fi sudurihim min ghillin, peponi hakuna ghillu, hakuna kuoneana zile roho. Kule pwani wanaita roho za korosho. Nitamwambia Sheikh Mdogole, mzee wetu atakwambia roho ya korosho ndio ikoje. Alhasil, kwa kuwa mmeonekana sana mtaingia motoni, hakuna sababu ila ni nyinyi kuondoka kwenye kumpenda Mtume Muhammad. Mkimshika Bwana Mtume Muhammad halafu mkamfuata, mkafuata manhaji yake, mkafuata manhaji ya wakeze, wanawake wenzenu waliolewa na Bwana Mtume, fuateni mwendo wao wale. Na Mungu bwana, Mungu mpenzi, Mungu hakim bal alim, Mungu roho na nyoyo za viumbe wake zote zipo kwenye mkono wake.
Hadithi ya Sahihu al-Bukhari inasema inna quluba bani adama jami'an baina usba'aini min asabi'i rahmani yuqallibuha kaifa yasha. Roho za viumbe wote ziko kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwako, ya kwangu, ya wake wa masahaba. Sasa alipokuwa anaamua Mwenyezi Mungu, hivi katika wanawake wa dunia hii nifanye mwanamke gani awe sahaba, mwanamke gani awe ndiyo mke wa Mtume Muhammad? Na wewe ulikuwepo siku hiyo, na wewe ulikuwepo na Mungu alikuona, akasema huyu hafai, hafai kuwa mke wa Mtume, huyu atakwaza huyu. Hivi kina mama, mngekuwa na nyinyi wake wa Bwana Mtume msingekwaza? Msingekwaza kweli? Mlijulikana mtakwaza, ndio maana mkaletwa huku Kahama. Mbebidi pia mchaguliwe mkae Kahama. Rudini kwenye nafasi yenu, tumpende sana mtume wetu Muhammad na hasanyie na tumfuate. Sayyida Fatima radhiyallahu anha wardaha, alipokuwa anatoka Sayyidina Ali kwenda kutafuta chakula, kutafuta riziki, Fatima anasimama mlangoni kumuaga mumewe, anamwambia ya Aliyu ittaqillaha fina fa innama nahnu bika. Bwana mkubwa, unatoka kutafuta riziki yetu kule, lakini muogope Mungu kwa ajili ya usalama wetu. Usituijie hapa isipokuwa na riziki ya halali. Nahnu nutiku an nasbira ala hararati aljui fi dunya walakinana la nutiku sabra ala nari jahannama yawma alqiyama. Ali, ukikosa riziki ya halali rudi, rudi, huna kitu. Si tunaweza kuvumilia njaa hapa duniani, hatuwezi kuvumilia moto wa jahannama siku ya Kiyama. Bora tule cha halali tuwe salama. Mamangu akahama mumewe, siku ya kwanza karudi hana kitu, siku ya pili karudi mikono mitupu, siku ya tatu unafanyaje? Lakini siri semeni hapa asisikie nje, unafanyaje? We mwanamume gani umezidi? We mwanamume au maigizo au mwanamke gani? Mwanamume suruali, utamuta mwanamume suruali? La, nyinyi Mtume kakupendeni sana, kwa hivyo na sisi tunataka tuwe nyuma yenu. Mpendeni Bwana Mtume kuliko sisi na mumfuate, wallahi nyote mtakwenda kuingia peponi siku ya Kiyama. Na waume zenu muwatii sana. Mume wako mtii sana, muone ndio safari yako mwisho yako ya maisha yako. Mumeo, wanamume tuna tabia kina mama, sijui kama nzuri. Hakuna mwanamume duniani kwa maana ya shakhsia ya ule utu wake, hakuna mwanamume anayempenda mwanamke ye wote. Sijui lugha imeeleweka? Yaani ikawa kuna mwanamume anampenda mwanamke kuanzia huku kwenye nyayo hadi hapa utosini, eneo lote linamvutia. Hamna mwanamume huyo. Sie tunapenda vipande vipande. Huyo mumeo nyumbani anapenda kipande tu. Kuna mwingine maradhi yake kapenda kidevu chako tu basi. Kidevu akikitizama anapata maradhi yakadu kalbuhu yamfatira shaghfan kwa kidevu tu. Na mwingine naye kapenda macho basi. Wavumilieni waume zenu ndio pepo yenu. Kuwa mvumilivu. Hata akawa wengine wanatabu, wanamume wengine. Wanamume wengine matatizo. Mwanamke mmoja hajawahi kuambiwa na mumewe nakupenda hata siku moja, na anatamani kuambiwa hivyo. Siku moja kajiremba yule mwanamke, kajiremba mwenyewe, kajipaka kila kitu, kawa sawa, kajitia perfume na kila kitu. Bwana mkubwa amekaa pale anasoma kitabu chake, na pembeni ana dafu, anakula dafu, anasoma kitabu kimwinyi kabisa. Mama akapita mbele ya mumewe pale kwa upitaji maalum, sio ule wa kawaida, anataka kuteka roho ya mumewe. Bwana kainua macho kamtazama, wala hasemi kitu, akarudi kusoma kitabu. Akamwambia, ya bali kaifa tarani alyawm, mume wangu mpenzi, hebu nitizame leo unanionaje kwani? Faqala ar-rajul alyawma araki kalqirdi fawqa shajar, mke wangu leo nakuona unafanana na nyani wako juu ya mti, nakuona kama tumbili wako juu ya mti, ndio ninavyokuona leo. Ikiwa leo nimejiremba hivi nafanana na nyani, je, huko nyuma nafanana na nani? Mpendeni Bwana Mtume na mumfuate, mtapata salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kina mama, mpendeni Mtume ndipo mtapata salama. Nje ya mapenzi ya kumpenda Mtume hamtapata salama.